Hello, habari, karibu sana. Naitwa Mwalimu Namtike. Leo hii naenda kufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza shampoo ambayo ni bora, shampoo mzito, shampoo ambayo ina kila sifa. Shampoo ambayo ukipeleka sokoni kupata wateja ni uhakika. Kwa hiyo twende sawa, lakini husika nami mwanzo hadi mwisho hiki kipindi. Kabla hatujaanza somo letu, kwanza tuweze kupata fursa, kwa maana fursa nyingine ya vitabu. Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo tushaviandaa tayari, vinapatikana kwa soft copy, kwa hiyo utatumia popote ulipo kwa njia ya email, kwa njia ya WhatsApp. Kuna jiajiri kwenye usindikaji, kwa maana jinsi gani ya kuweza kusindika viungo pamoja na vitu vingi sana, ikiwa ungalishe. Pia kuna jikwamue kiuchumi. Hiki kitabu kimeelezea mambo mengi sana kwa maana ya kijasiriamali na hatua za utengenezaji mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo ukihitaji utatumiwa. Okay, tumeshaona hapo jinsi gani ya kuweza kupata vitabu vyetu. Sasa hebu twende moja kwa moja darasani, twende kwenye kipindi, husika nami mwanzo hadi mwisho. Naam. Katika ishu mzima ya shampoo lazima uwe na malighafi kwanza, lakini kabla ya hapo unaweza kuwa na malighafi kwa maana vile vifaa kinga, ikiwa gloves, ikiwa mawani, ikiwa mask kwa maana kuweza kuvaa. Hivi hapo vinakusaidia wewe kuweza kuepuka na vitu ambavyo labda vingeweza kuhatarisha afya yako tuseme. Kwa mfano labda ungeshika kwa kutumia tu mkono wa kawaida, ungeweza labda kuchubuka, kwa sababu hizi hapa ni kemikali kama kemikali zingine, kiasi kwamba lazima tujilinde nazo, lakini tukishatengeneza pale inakuwa tayari, kwa sababu labda yale madhara yatakuwa yameshapungua, kwa maana tumepata kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia. Kwa hiyo hapo unaweza kutumia. Na kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho, lazima uwe na SLS, ndio SLS au wengi wanasema ongeloli, unakuwa nacho hicho. Pia unapaswa kuwa na glycerin, lazima uwe na glycerin kwa ajili ya kuweza kulainisha ile shampoo yako. Pia kitu kingine unapaswa kuwa labda na DMH solution, utakuwa na CDE. Hivi vyote vina kazi yake, na kwenye kitabu tumeshaelezea, kwenye darasa tumeelezea vizuri sana. Kwa hiyo lazima utakuwa na citric acid kama hiyo ilipo kwenye kipaketi, utapaswa kuwa na rangi. Tafadhali, katika shampoo au katika utengenezaji wa shampoo huwa hatuweki chumvi. Kuna sababu tosha, kuna sababu kubwa sana ya kutokuweka chumvi. Wengi wanaweka chumvi ili shampoo yake iwe mzito, natoboa siri hapo sasa, naomba uwe makini. Wengi wanaweka ile ili shampoo iwe mzito, lakini katika uhalisia, katika mazingira ya kawaida, shampoo hatuwezi kuweka chumvi. Sababu ipo. Sababu gani? Shampoo ukiweka chumvi, shampoo yako itakuwa na sifa ya kuweza kukata nywele. Kwa hiyo ndio maana hiyo haiwekwi chumvi, ila wengi wanaweka ili kuleta uzito, lakini katika uhalisia shampoo ambayo ni bora hatuweki chumvi. Twende moja kwa moja darasani katika vitendo sasa, baada ya kutambua malighafi gani ambayo unapaswa kuwa nayo. Husika nami mwanzo hadi mwisho wa darasa letu. Twende pamoja, twende pamoja. Ujasiriamali unalipa. Sasa ukishaandaa malighafi, ushatambua malighafi gani unapaswa kuyatumia. Sasa unaenda kuanza, unapaswa kuweka ongelole wako katika ndoo au katika container ambayo umeshaichagua, ikiwa jaba au ndoo, sawa tu. Halafu tokea hapo sasa, tokea hapo utaanza kukoroga. Na utakoroga kuelekea upande mmoja, kwa maana uelekeo mmoja, kama anti-clockwise, kwa maana labda ni kinyume mwendo sawa, uta maintain hiyo hali hadi mwisho, na kama ni mwendo sawa basi utafanya hivyo mwanzo hadi mwisho. Ukishaweka ungelole wako katika ndoo, ukishaandaa mwiko wako na ukaanza kukoroga, itabidi ukoroge, utakoroga hadi hatua ya kuwa kama cream fulani hivi, yani ifikie cream, muonekano wa cream, lakini cream ambayo haijawekwa rangi. Kwa hiyo itakuwa kama nyeupe nyeupe fulani hivi, utaona mbele itakavyokuwa, na ndio maana nikasema husika nami mwanzo hadi mwisho. Sasa hatua hii kwa wale ambao anyway, hapo tuongeza maji kidogo ili kuweza kulainisha ile SLS yetu iweze kulainika au kukorogeka kiurahisi na kuweza kuwa cream kama tunavyotarajia. Unaona, hapo ndivyo ambavyo tunaelekea ule mwendo, kwa maana kuweza kupata cream yetu. Kwa maana tukishapata cream ndipo tunaweza kuongeza madawa mengine kama labda ilivyo CDE au ilivyo labda tutaongeza maji, tutaweka hiyo CDE, tutaweka perfume pia inahitajika katika uandaaji wa shampoo, kama kule sijataja, sorry. Lazima uwe na shampoo, uwe na perfume ili mambo yaweze kuwa sawa sawa. Kwa hiyo utakoroga na hisi mabadiliko nayaona hatua ya kwanza tulivyofanya hadi hatua hii ambayo tupo. Kwa hiyo ni swala la wewe sasa kuweza kuwa makini jinsi gani ya kuweza kuandaa. Pia tunayo madarasa yetu, kama utakuwa unahitaji mafunzo zaidi na zaidi, tunayo madarasa yetu ambako tunafundishana, tunaelekezana vitu vya asili sana kuhusu ujasiriamali, vitu ambavyo ni muhimu na jinsi gani ya kuweza hata kukuza hicho kitu ambacho tunakifanya. Madarasa hayo yapo pia, na pia vitabu watu wanapata. Kwa hiyo twende sawa. Madarasa tunayo mengi sana, labda vijora vya batiki, madarasa hayo yapo, labda Sabuni za magadi au sabuni za miche kiujumla, ubuyu, yani vitu vingi sana, mabatiki hayo. Kwa hiyo ukija kule utaenjoy masomo yetu ya online WhatsApp. Twende sawa, twende tuangalie jinsi gani ya kuweza kutengeneza shampoo kwa leo. Sasa bila shaka hapo utakuwa unaona jinsi gani inavyoweza kubadilika. Usichoke kukoroga, na lazima ukoroge vizuri ili shampoo yako iwe mzuri. Sio shampoo unapeleka sokoni upate hata oda, inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye anaweza kutengeneza shampoo vizuri akufundishe. Kwa hiyo unaweza kufika WhatsApp ukaniambia, bwana, nataka kutengeneza shampoo, mimi nitakupa vitu ambavyo vya msingi zaidi ya hapa, na ukaweza kutengeneza shampoo ambayo ukipeleka sokoni oda uhakika. Unarudi na oda nyingi nyingi baada tu kupeleka, tunasema ile bachi ya kwanza ya pili, basi mambo yataweza kuwa moto kwa upande wako juu ya utengenezaji wa haya yote. Kwa hiyo utaendelea kukoroga, na ukishafikia hatua ya kuwa cream kabisa, tunaona hapo jinsi gani inavyopaswa ionekane, jinsi gani inavyopaswa kuwa. Hiyo ni silesi tu au ni ungelole ambayo tuliweka kwenye ndoo tukaanza kukoroga mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo endelea kuenjoy somo, endelea kutazama kama tunavyoona hapo. Ikishafikia hatua kama hii sasa, unaona cream jinsi inavyoonekana, inaonekana kabisa kama imekubali, imeshakorogeka vizuri, imechanganyika vizuri. Sasa ukishafikia hii hatua, hatua ambayo inafuata sasa ni kuweza kuweka maji. Utaweka maji kiasi, utaweka maji kiasi alafu utaendelea kukoroga. Sasa ni kipimo gani au ni kipimo kwa maana silesi kiasi gani, uwe na maji kiasi gani, uwe labda na CDE kiasi gani. Hapo sasa ni swala either upate kitabu au uje darasani niweze kukufundisha, bwana hapa fanya hivi. Utapata hata siri kwa maana jinsi gani ya kuweza kufanya shampoo yako izidi kuwa bora zaidi, uweze kwa maana ukifika sokoni wateja uwe nao wa uhakika. Kwa hiyo utaongeza maji, utaendelea kukoroga kwa uelekeo ule ule. Kama ulikuwa unatoka kushoto kwenda kulia, basi usibadilishe hadi mwisho wa zoezi itakavyokuwa limefikia. Kwa hiyo endelea kuangalia, endelea kufaidi mwanzo hadi mwisho. Sasa tayari ishakorogeka vizuri vizuri kabisa. Hatua ambayo inafuata ni kuweza kuongeza maji na kuweza kuweka vipimo, kuweza kuweka vitu vingine, na inabidi ukorogaji wako ile silesi uipime. Unaweza kuchota kwenye kikombe ukawa unaangalia, je, imekorogeka vizuri, sio na mabuja mabuja. Ikiwa na mabuja mabuja hapo itakuwa umefeli. Kwa hiyo hakikisha kwanza unakoroga inafikia hatua kuwa kama cream. Pia ukishaongeza maji unaweza kuichota huko na angalia ipo vizuri. Kama itakuwa vizuri, kama iko okay, sasa unaweza kuchukua hatua zingine za kuweza kuongeza labda yale ma CDE yetu, sio ma DMH solution, ukaweza kuongeza rangi, ukaweza kuongeza perfume. Hebu tuweze kuangalia kwanza jinsi gani ya kuweza kufanya. Kwa hiyo hapo unaona jinsi gani ya kufanya, kwa maana hapo mimi naongeza labda naongeza glycerin. Glycerin kwa ajili ya kuweza kuleta utelezi au kulainika, sabuni yetu iweze kulaini na ila ulaini ulaini fulani hivi. Unaona? Kwa ukishaweka vile utakoroga kidogo, kwa maana kile unachokiweka unaweza kukoroga kwanza afu baadaye unaweza kuendelea. Hapo unaweka CDE. Vipimo ni muhimu sana. Endapo utatengeneza bila kuzingatia vipimo, ndugu yangu, hakikisha, kwa maana hii hapa inaenda kutumika katika mwili wa binadamu, hususan nywele. Kwa hiyo sasa nywele imeunganika na kwa sije baada ya kuwa mtu kutengeneza urembo wake anakuja kuharibu urembo. Kwa kumbuka hapo nimeshaweka tayari form, nimeweka glycerin, nikaweka CDE kwa vipimo ambavyo ni sahihi na kwa maji ambayo ni sahihi, kwa maana ratio iko sawa sawa. Nikishaweka CDE hapo, kinachofuata sasa hivi naweza kuweka either nikaamua kuweka perfume, kwa maana ya naweza kuweka perfume au citric acid. Kwa hiyo nikishaweka labda citric acid, nikishaweka perfume naweza kumalizia na rangi. Tunaona baadaye jinsi itakavyokuwa. Nikishaweka rangi yangu, basi hapo itakuwa mwendo mdundo. Kwa hiyo itokapo vizuri kabisa na kuweza kuzalisha sabuni ambayo ni ya shampoo, sabuni ya maji shampoo ambayo iko vizuri. Hebu tuendelee kuenjoy mwanzo hadi mwisho.
Hebu tuendelee. Unaona nishaweka rangi tayari, nimeweka vitu vyote sasa hivi. Kilichofuata au kilichobaki ni kuweza kukoroga sabuni yangu ya shampoo au shampoo yangu hiyo ichanganyike vizuri kabisa. Hapo nishaweka rangi sasa hivi na koroga tu ili iweze kuwa vizuri zaidi. Pia kuna kitu kimoja katika uandaaji wa shampoo au hata ikiwa sabuni za maji, kuna kitu kinaitwa kuiva. Yaani kuiva ambayo tunaizungumzia haimaanishi mwingine anasema kuiva mwalimu inabidi tuweke jikoni. Yaani aichemshe au aipalie, hapana. Kinachofanyika kwa maana kuiva ikishafika hii hatua, unaona hili povu. Hili povu baadaye inabidi litengemae kabisa, povu lipotee, yaani usilione juu. Kwa maana kujua sabuni yako tayari imeshaiva, hili povu lote linaondoka. Kwa hiyo linakuwa kama tuseme kama mtumia rangi ya blue, basi itakuwa kama maji ya bahari, yani yametengemaa kabisa. Hili povu juu halionekani. Ukishaona povu halionekani, basi ndio hatua mzuri ujue sabuni yako sasa hivi itakuwa imeshaiva. Kwa hiyo hapo ni tayari sasa kuweza kupeki. Kama utakuwa na vifungashio, basi unaweza kufungasha katika vitu ambavyo tayari ushaviandaa na kuweza kupeleka sokoni. Kuweza utaweka lebo hapo, ukishaweka lebo, ukishafungasha tayari, sasa hivi tayari sasa kuweza kupeleka sokoni, au kama ilikuwa ni order basi tayari sasa kuweza kusafirisha order kwa mtu mhusika. Vitu hivi ni muhimu sana. Vitu hivi sio vidogo. Kila kitu ni kidogo, inategemea unachukuliaje. Kama unachukulia serious, kila kitu ni kikubwa. Ukikifanya katika ukubwa wake, hata mapato nayo yatakuwa makubwa. Kwa hiyo tunahitaji serious. Hapa leo nimekuambia ili sabuni ya amini shampoo yangu iwe tayari imeiva, povu inabidi itengemae kabisa. Sasa wewe utakuwa kuwa na haraka ya kuweza kupeki wakati hiyo povu naliona. Hili povu lenyewe ni shampoo. Kwa maana kishatengemaa kabisa inatengeneza part au sehemu ya shampoo. Kwa hiyo kuna kalita kadhaa katika hili povu letu. Kwa lazima tusubiri, na akishasubiri hapo ndipo utakuwa tayari umejua either shampoo yako ipo katika ubora namna gani. Ni bora zaidi, ni bora size ya kati, ni ya chini. Mwingine anaweza kusema shampoo yangu labda mbona nyepesi. Sasa hapo utajua. Darasani huwa tunaeleza jinsi gani ya kuweza kutengeneza shampoo mzito bila kuweka chumvi. Kwa hivyo ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo hapo tunafikia tamati, tutasubiri sabuni yetu au shampoo yetu itengemae na kuweza kupeki. Ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamisi namtike, twende sawa. Kama bado hujasubscribe